Leo biidhnillah darasa yetu itakuwa katika aya ya 128, aya 128 katika surati Al-An'am. Yaqulu al-Haqqu subhanahu, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa yawma yahshuruhum jamia, na wakumbushe siku atakayowakusanya wote. Wa yauma yahshuruhum jamia, na wakumbushe siku atakayowakusanya wote, yani viumbe wote atakapowakusanya, fi sa'idin wahid, katika uwanja mmoja kwa ajili ya hukumu. Ni siku ambayo Allah anamuhimiza mtume wake wakumbushe na kuwakumbusha ili wajiandae na siku hiyo, kwa sababu ni siku nzito, siku ambayo watasimama mbele ya viumbe wote, mbele ya Bwana wa walimwengu wote, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watakayosimama watu mbele ya Bwana wa viumbe wote. Wa yauma yahshuruhum jamia, na wakumbushe siku atakayowakusanya wote. Ina maana ni ahadi Allah ameitoa kwamba atawakusanya kwa ajili ya kuwahisabu, na baada ya hapo imma ila aljanna wa imma ila nar, imma wa peponi ende peponi na wa motoni ende motoni, kwa sababu hakuna jambo la tatu, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawallazi nafsu Muhammadin biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo mkononi mwake, ma ba'da almauti min musta'tabin wala ba'da dunya min darin illa aljanna au an-nar. Na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo mkononi mwake, hakuna baada ya kufa wa kupokewa udhuru. Yani udhuru wako kama unao uutoe kwa Mwenyezi Mungu ukiwa uko hai kwa ajili ya siku hiyo. Na hakuna nyumba nyingine ya kuishi kule isipokuwa moja ya sehemu mbili, imma aljanna wa imma an-nar, imma peponi au motoni. Ya ma'shara aljinni, awaambie majini, enye makundi ya majini. Ya ma'shara aljinni, enye makundi ya majini, qad istakthartum min al-ins, mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu. Qad istakthartum min al-ins, mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu kwa sababu ilikuwa ndiyo mipango yao wapoteza watu, ndicho alichoahidi mkubwa wao Iblis, akasema wala ughwiyannahum ajma'in la uzayyinannahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in, nitawapambia mabaya waone mazuri na nitawapoteza wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako waliotakaswa waliosafishwa, lakini kundi kubwa nitaondoka nalo. Ni ahadi aliyochukua hiyo. Na Allah akawaasa wanadamu, jamani, huyu ni adui yenu, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika sheitani kwenu nyinyi ni adui, basi na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui, kwani analiita analilingania kundi lake liwe miongoni mwa watu wa motoni. Kwa hiyo akatangaza hivi kwamba mjiandae na uadui naye, msiwaamini. Na maneno haya aliambiwa Adam baada ya tukio la kukataa kusujudi, ya Adam inna hadha aduwwun laka wa lizawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, huyu ni adui yako Adam, huyu ni adui yako wewe na mkeo asije akafanya hila ikawa ni sababu yenye kutoka peponi, mtapata tabu, mtadhikika. Lakini naye yule Allah kampa pawa. Ndiyo maana kupoteza kwake pia anategemea mamlaka Allah. Qala fabiizzatika la ughwiyannahum ajmain, kwa utukufu wako. Yeye hana mamlaka, pia anatumia pawa Allah amwezeshe kufanya hivyo. Sasa siku ile ya Kiyama atawaambia majini, ya maashara aljin, enye makundi ya majini, kad istakthartum min alins, mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu. Kwa nini wanadamu wengi nyinyi mmewapoteza? Allah anawakemea. Waqala awliyauhum min alinsi, na watasema marafiki zao katika wanadamu. Yani kabla wao hawajajibu lolote, hao wanadamu ambao wanatetewa nao wanatoa kauli kabla yule aliyeulizwa. Nyinyi makundi ya majini, kwa nini mmepoteza watu wengi nyinyi? Sababu iliyopelekea nini? Wanadamu waseme ya Rab, siwaulize hao, tutalijibu sisi hilo jibu hilo swali hilo, sisi ndio wajibuji, kuanzia A, B, C mpaka C kama ifuatavyo. Watatoa majibu yao wao kwa kuwatetea wale. Waqala awliyauhum min al-ins rabbana, mola wetu, istamtaa ba'duna biba'd, tulinufaishana sisi na wao. Istamtaa ba'duna biba'd, tulinufaishana sisi na wao, tulishirikiana pamoja, sio wao kwamba tumepoteza kwa bahati mbaya. Ulikuwa mrengo wetu ni mmoja, hapa kuna aliyepotezwa. Ya Rabbi, sipate tabu kwa mkahangaika. Sisi na wao kitu hiki, kama walivyopotea wao na sisi pia tuko pamoja katika hilo, kwa sababu si wanashirikiana siku zote. Mwanadamu ambaye anaiuza nafsi yake kwa sheitani, ndio sheitani humsaidia kwenye mambo yao, wako pamoja. Wabalaghana ajalana alladhi ajjalta lana, na tukafikia au tumefikia muda wetu uliotuwekea, yani mpaka tumekufa na mpaka tumesimama hivi mbele yako ni kitu kimoja sisi, si hao tu, na sisi tuko pamoja. Sisi kuna mambo tuliwafanyia na wao nasi pia tulifanya. Kwa hiyo tulifanyiana baadhi ya majambo, tulishirikiana, kwa hiyo tuko pamoja. Pana mganga wa kienyeji sana anapata manufaa na jini na mashetani, kuna mambo yeye anayafanya na yeye naye anamfanyia. Takali jamani, muondoe mimi, unasemaje? Aya, mfanyia hivi, fanya hivi, chukua mbuzi mchinje. Baada ya kumchinja, chukua kondoo, ndio inatumika sana. Chukua kondoo mchinje. Baada ya kumchinja, chukua hiki tia, kazike sehemu fulani, sema maneno haya yafuatayo, lazima ukufuru. Toa ulimi nje, mfunga vizuri, mweke katika shimo, alafu fanya mambo yako. Chukua chano, kinakuwa pale ndani kina asal, kina tende, kina mkate wa majivu, kina vurugu za kilimwengu nyingi nyingi ambazo wenyewe washirikina wanazijua, zinachanganywa kama chano cha, yani ndiyo chakula chake. Amba sasa nataka uniondolee yule mtu. Tuko pamoja? Hatuko pamoja. Kesho jamaa akachukua mzinga huko, pamoja na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba Allah mwenyewe akadirie. Jamaa sawa sawa, tumemaliza. Mtu anafikia mahali mpaka anajiamini, anasema alicho jioni kilichokukutaka jioni haifiki wewe. Ina maana ana rafiki yake ashirikiana naye, na hasa ukizingatia ni jitu halina hisni, halina kinga, kinga ya Muislamu halina dua, halina adhkar. Kwa hiyo hili jepesi likipelekewa kombora linachomolewa tu, lakini mtu kama ana kinga anaweza kapiga huyo mwenyewe, pale hapaingiliki, anarudi mwenyewe. Na si ajabu akipiga ramli yake akiangalia na giza tu, mbona simuoni bwana, haonekani. Kwa kinga, kinga ni adhkar na adhiya, basi ndiyo kinga zinamfanya mtu kila akijaribu hawezi.
Lakini vikinga vingine ukachukua irizi, sio umechomeka hapa, haina chochote ile, jamaa akija anakuja moja kwa moja. Pengine hivyo ulivyoviweka hivyo katika irizi, yeye anavyo zaidi. Kwa hiyo ni rahisi. Na watu ambao ni mtu mmoja zamani tunazungumzia kule kwetu kule, wakati wa mzungu. Mzungu siku za wakati ni watawala walikuwa jeuri, anaweza kupiga makofi au akamuua mwanao fursa chochote. Sasa yule mzee alikuwa anaogopewa ni gwiji katika mambo ya vurugu, ina maana yuko na shetani. Lakini katika sura ya shekhe, mashekhe wengi wa zamani walikuwa na zana zile, ukimgusa na kuwasha. Mashekhe wengi, na ndio maana walikuwa wanaogopwa, na walipofikia kufa zile zana zote walizichoma au walizizika, wakiamini hao watakaokuja wakizipa. Leo tu kila mmoja ajitia kwenye ruqya. Je, kama kaachiwa zana na mzee wake, sasa ataondoa watu? Na wale wazee mpaka akizitumia basi amemfika hapa. Lakini kwa sasa jeuri sana, namkomesha yule, namwasha. Jana kaniradi yule, ngoja nijaribu sasa, ifanye nini? Namjua hana chochote, pelekea. Itakuwa sasa wewe unajivisha joho la Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii shetani katika hilo. Yule mzee anasema akapiga kengele mzungu kuhakikisha kwamba watu wote waje mara moja. Yule mzee alikuwa na vitu vyake akachelewa. Ni mzee anaogopa pale. Shekhe wakati alipofika akamwambia, kwa nini ninapiga kengele mapema wewe umechelewa? Anambia mimi nilikuwa na kazi kidogo. Nasemaje? Akamtia kibao yule mzee. Kama unanipiga mimi? Haya. Asema alipoondoka asema yule afiki jioni. Yule jioni afiki. Atakunichezea mimi anijui mimi? Si tunawaachia wafanye jeuri. Na hakufika kweli jioni kwa hao waliozungumza. Hakufika jioni. Kwa nini? Anashirikiana na mashaitani katika. Kwa hiyo siku ile ya kiyama watakapoulizwa wale maji, watakaulizwa majini kwamba nyinyi mbona mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki zao katika wanadamu, waseme Mola wetu tumenufaishana sisi na wao, yani sisi kwa sisi tumenufaishana. Wabalaghana ajalana alladhi ajjalta lana, na tumefikia muda wetu uliotowekea, yani mpaka tumekufa na mpaka tumefika hapa, ule muda uliotuwekea umekwisha. Qala annaru mathwa, moto ndiyo makazi yenu nyinyi majini na nyinyi wanadamu, si mlishirikiana? Kashirikianeni tena motoni. Qala annaru mathwakum, Mwenyezi Mungu anasema kuambia moto ndiyo makazi yenu ya kudumu. Khalidina fiha, mkae humo. Khalidina fiha, mkae humo, au hali ya kukaa humo. Illa ma shaa Allah, ila akipenda Mwenyezi Mungu. Mara nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaegemeza kwamba haya ni mamlaka yake yeye, kama tulivyoona katika surati Yunus pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wa amma alladhina shaqu fa fi nnar lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard illa ma shaa rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Wale waliokuwa waovu wakafa hali ya kuwa ni waovu, shaku fa fi nnar, hawa watakuwa motoni, khalidina fiha, wakae humo, ma damati samawati wal ard, muda wa kudumu uwepo wa mbingu na ardhi za huko akhira. Illa ma shaa rabbuk, ila akipenda Mwenyezi Mungu. Inna rabbaka fa'alu lima yurid, Mwenyezi Mungu afanya apendavyo, yani haingiliwi kwenye mamlaka yake. Anaweza kamkadira akae miaka 1000, akae siku mbili, akae, yeye ni mamlaka yake, afanya atakavyo na haulizwi. Swala la kumtia motoni kufanya Hayo ni mamlaka yake, asiingilie mtu, afanye atakavyo. La yusalu amma yafal wa hum yusalun. Mbele akaendelea, wa amma alladhina suidu fa fil janna, ama wale ambao watakuwa kuwa wema hawa watakuwa peponi, khalidina fiha madamati samawati wal ardh, wakae humo muda wa kudumu mbingu na ardhi za huko, illa ma shaa rabbuk, ila akipenda Mwenyezi Mungu. Sasa mashia haya mwisho akamalizaje kwenye hili? Ataan ghaira majdhudh, ataan ghaira majdhudh ni kipawa kisichokwisha, kisichokatika. Kwa hiyo hapa katenganisha kwa vitu viwili. Hii mara ya kwanza asema waliofanya waovu hawa watakuwa motoni, watakuwa na halo motoni, lahum fiha zafir wa shahiq, watakuwa na sauti mbaya, mungurumo, wakae humo muda wa kudumu mbingu na ardhi. Mungu afanye atakavyo. Ina maana akiamua amtoe, kuna mtu atamuuliza sasa, mimi namtoa. Kwa hiyo yeye faalu lima yurid, na anaweza akafanya hilo na hakuna wa kumuuliza. Lakini huko akasema vile vile mashaa rabbuk ataan ghaira majdhudh, ni kipawa kisichokatika. Ina maana mashia ya hapa kwa wema na mashia ya kule kwa waovu ni tofauti. Mashia yake yameshapendekeza kwa waovu, anaweza akafanya anavyotaka. Mashia yake kwa wema ni kwamba atamuingiza peponi, hatataka tena amtoe. Tukasema ataan ni kipawa ghaira majud, kisichokatika. Alafu sema sasa, mimi mwenyewe nimetaka nibadilishe kwenye mema, Mwenyezi Mungu hatofanya hivyo. Kwenye maovu, kwenye waovu ana uwezo wa kufanya akamsamehe Mungu. Si kuna watu wataingia motoni na watatolewa, si ndio hivyo? Ni mashiatillah, yani akitaka Mwenyezi Mungu. Lakini huku peponi hakuna atakayetolewa, akiingia amekwisha, kwa sababu ni ataan ghaira majdhud. Ndio maana sehemu nyingine akathibitisha hili akasema, innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasab wama hum minha bimukhrajin. La yamassuhum fiha nasab, haitowapata tabu ya aina yoyote. Wama hum minha bimukhrajin, hawatotokea, hawatotolewa. Kwa hiyo mashiatillah, hatotaka Allah kuwatoa, lakini katika mashiatu ala alkufar, kwa huruma yake na rehma yake, ana hiari, anaweza kwa wale wa motoni, wengine akawasamea akataka hiari yake, akafanya anavyotaka. Sasa imenipata vizuri eh? Sasa wale wanaoitumia vibaya hii aya, kuna baadhi ya watu kwa itikadi zao potofu wanaitumia kwamba murtakibu alkabira mukhalladun fi nnar, yule aliyefanya dhambi kubwa enda kaa motoni milele, alikuwa na tauhidi hana milele. Kwa nini? Asema khalidina fiha ma damat samawati wal ardh. Hawafahamu. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha fa'alun, inna rabbaka fa'alun lima yurid, afanya atakavyo. Hayo ni matakwa yake, ana hiari kumwingiza, kumsamehe, akakuingiza wiki, siku moja, sasa nenda, ni matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Usiingie ukatumia lugha unavyotaka wewe. Ndio maana mufassir wa Qur'an ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale panapotatiza Mtume anatoa ufafanuzi, hapo ni hivyo hivyo hivyo. Na hadithi nyingi zinatoa maelezo kwamba aliyekufa na tauhid hatokaa motoni milele, la yukhalladu fi nnar. Hadithi nyingine, la yakhruju minan nar, atatoka kutoka, atatoka mwenyewe, atatolewa. Yakhruju minan nar man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min iman, atatolewa mtu ambaye ana kidogo tu katika imani, kwamba hatokaa milele. Kosa moja tu kama hana shirki, shirki tu hilo linaweza kukufanya ukae milele, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu pia bado ana mamlaka yake ya kufanya anavyotaka. Ndio akasema khalidina fiha.
Hali ya kukaa humo, illa masha Allah, ila apendavyo Mwenyezi Mungu, afanya atakalo, usiingilie katika mamlaka yake. Inna rabbaka hakimun alim, hakika Mwenyezi Mungu, hakika Mola wako ni mwenye hekima na ni mjuzi. Inna rabbak, hakika Mola wako, hakimun, ni mwenye hekima, kila alilofanya na hekima nayo, alimun, na ni mjuzi mno, ana hekima mno na ni mjuzi mno kwa kila jambo analolifanya, analifanya kwa hekima. Ni mawili, wewe ni mamoja, wewe wajua ya hekima au usijue, lakini yeye analichokifanya alikifanya kwa hekima. Wakadhalika, na namna kama hivi mlivyosikia namna ya majini, watu binadamu wanavyowatetea majini. Wakadhalika, namna kama hivi, nuwalli ba'dha dhalimina ba'dha, tunawatia mapenzi baadhi ya madhalim kwa wengine au wao kwa wao. Wakadhalika nuwalli ba'dha dhalimin, na namna kama hivyo tunawatia mapenzi ba'dha dhalimin, baadhi ya waliodhulumu, biba'd, kwa wengine. Yani tunafanya madhalimu wao kwa wao wanapendana, waovu kwa waovu wako pamoja, kama ambavyo waumini wao kwa wao wanapendana. Mwenyezi Mungu atia mapenzi wakawa wanapendana, na kwa vile vile madhalimu watia mapenzi wao kwa wao wanapendana. Madhalimu wako pamoja, waovu wote katika kupambana Uislamu ni kitu kimoja, na hawawezi wakawa na mapenzi juu ya Uislamu. Utapendaje wakati ni adui yake? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kufanya hivyo huwa hawa madhalimu wanadamu anawatia mapenzi kuwapenda marafiki zao katika majini, na majini wanatia mapenzi kuwapenda marafiki zao katika madhalimu wenzao katika wanadamu. Kama hivyo ndio wanateteana na wote watakuwa motoni. Bima kanu yaksibun, kwa sababu ya yale walioyachuma au yale wanaoyafanya. Atuyuru ala ashkali, hataka ndege juu ya maumbile yake au mfumo wake au aina yake, wanatupa kila watu wanakuwa na mifumo yao. Ya ma'shara aljinni, enyi makundi ya majini. Allah vile vile atawaambia siku ya Kiyama pale watakapokuwa kwamba wananung'unika, sababu hakuna atakayeridhika kwenda motoni, hata kama ni kafiri, atari kweli ni kwa kafiri kweli, lakini pia hayuko tayari kuingia motoni. Sababu moto unatisha, adhabu za Mwenyezi Mungu zinatisha. Hakuna ambaye sasa hivi mtu hajaona, lakini akiiona ufyata. Ndiyo maana siku itakapokuwa Jahannam inasogezwa, wajia yaumaidhin bijahannam, itakapoletwa siku hiyo Jahannam ikasogezwa karibu, ina hatamu 70,000 za huko, ina katika kila hatamu moja ina malaika 70,000. Je, Jahannamu ina ukubwa gani? Yenyewe ina hatamu 70,000, alafu kila kwenye hatamu moja ina malaika 70,000 ndio wanaoiburuza, inasogea. Itakapofika tu, itakapotoa sauti yake, watu wote wataanguka kupita magoti, hofu inatisha. Kwa hiyo hakuna adhabu ya Mwenyezi Mungu atakaiona alafu akasema hamna neno, ina shida. Na hata akaenda, maana mtu mwingine anaweza akasema sio neno, siku ile ya kiyama ile uko nasemaje? Kifo cha wengi ni harusi, si watu wengi? Na kifo cha wengi ni harusi, yani msiba wa watu wengi, hauna neno, au wewe umegusa umegusa umegusa, hauna neno. Siku ya kiyama iko hivyo, siku ya kiyama iko hivyo, kila mmoja, kwa sababu inakugusa wewe kama wewe. Msiba si wa watu wengi, huyu atalia baba, huyu alia mjomba, huyu alia babu. Kwa hiyo kama vile umegawanyika, lakini ule wa kiyama ni wako wewe kama wewe.
Wala yanfa'ukum alyawma idh dhalamtum annakum fil adhabi mushtarikun. Wala yanfa'ukum alyawm, wala hakutokufaini hivi leo. Mwenyezi Mungu atawatangazia. Wala yanfa'ukum alyawma, wala hakutakufaini hivi leo, idh dhalamtum, kwa sababu ya kuwa mmedhulumu, kwa kudhulumu nafsi zenu kwa maasi kule duniani, annakum fil adhabi mushtarikun, kwamba katika adhabu mnashirikiana. Si neno mimi kuna Abu Jahali na fulani fulani, haina neno. Kumbe watu wengi tuko humu ndani bwana, hilo halitofaa, kwa sababu adhabu ya Mwenyezi Mungu inamgusa kila mtu. Bima kanu ya mashara aljinni, enye makundi ya majini, wal ins, na wanadamu, alam yatikum rusulun minkum, hawakukufikieni au hawakukujieni mitume miongoni mwenu? Mpaka leo mmefika mnaingia katika adhabu, ndio mnalalamika, mnamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eti awarudishe duniani. Je, hawakuja mitume miongoni mwenu? Hapa kataja aina mbili, majini na watu. Katika majini hakuna mitume, mitume wote ni katika wanadamu, hakuna mtume katika majini. Kwa hiyo inapoambiwa kwamba ujumbe unapowafikia wanadamu, na moja kwa moja majini unawafikia. Katika majini kuna mashekhe maduati wa kufikisha ujumbe, lakini katika mitume, mitume anakuwa ni katika wanadamu tu. Wama arsalna min qablika illa rijala nuhi ilaihim min ahli alqura, na tukutuma Muhammad kabla yako mtume yote isipokuwa ni katika wanaume, tena watu wa mijini. Hatumu mtume kutoka kijijini, anasema mtume gani mshamba kutoka kijijini huyu. Kwa hiyo mtume anatoka pale kale town, alafu anatoka katika koo zinazokubalika. Ni utaratibu wake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hataki mtoa kijijini, sawa, lakini taratibu zake anamtoa awe ni mwanamume na anamtoa akiwa mjini, min ahli katika watu wa mjini. Kwa hiyo ni katika wanadamu. Majini hakuna mitume. Kwa hiyo siku ile akiwauliza ni kwamba ujumbe uliwafikieni wote, ni kila ujumbe ulimfikia. Ndio maana majini walipomsikia mtume anasoma Qur'ani walikaa kumsikiliza. Baada ya kumalizwa kusoma Qur'ani walifanyaje? Wallau ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaba unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim wa man la yujib da'iya Allah falaysa mu'jizan fil ard wa laysa lahu min duni awliya ulaika fi dhalalin mubin. Kwa hiyo wakafikisha ujumbe. Kwa hiyo kwenye durusi kama hizo nao wanachukua na wanapeleka, inatokana na mifumo yao na makundi yao. Firqatun najia katika majini wapo, masufi katika majini wapo, mashia katika majini wapo, si ndio wanavyosema kunna taraika qidada, imekuwa makundi mbalimbali, si ndio haya makundi ha? Kwa hiyo nao na makundi yao wenyewe kwa wenyewe, na wanapotezana wenyewe kwa wenyewe, wanaradiana, kwa sababu watu wanapigana radi huko huko kama wanapopigana wanadamu, na huko radi zinaendelea wao kwa wao, kwamba jini wa wapi atakuchezea watu tukamshughulikia huko, wamefanya jini makata, leo sisi tunamshughulikia. Leo mada yetu ni kumshughulikia jini makata, mshughulikiwa. Kunna taraika qidada, tumekuwa makundi mbalimbali kama walivyokuwa wanadamu. Ya maashara aljinni, enye makundi ya majini, wal insi, na wanadamu, alam yatikum rusulun minkum, je, hawakukujieni mitume miongoni mwenu?
Yakusuna alaikum, wanaokusimulieni ayati, aya zangu. Hawakuja kukuleteni ujumbe wangu, wakaja na kitabu, wakaja na ufafanuzi juu hao, mtume hakufika kwenu. Wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wakakuonyeni makutano ya siku yenu hii. So ujumbe tunaambiana bana, siku ya Kiyama kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha. Mtume anaelezea yote yale. Hawakuja kukuzungumzieni kuhusu siku ya leo na wakakuhadharisheni. Na sisi tuliwaambia mitume waambie, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, au kama tulivyoona aya wa yauma yahshuruhum jamia, na wakumbushe siku atakayokusanya siku hiyo. Kwa hiyo wajiandae, ina maana je, ujumbe haukufika kwenu? Wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wakakuonyeni makutano ya siku yenu hii, mkutano wa siku yenu hii, hawakuambieni? Qalu shahidna ala anfusina, watasema tumeshuhudia juu ya nafsi zetu, yaani tunajishuhudia wenyewe kwamba ni kweli ujumbe ulifika na sisi tulikataa. Kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. Kila linapotupwa kundi miongoni mwao katika moto wa Jahannam, malaika watauliza, jamani, imekuwaje nyinyi, mbona mmekuja makundi kwa makundi? Hawakuja mitume miongoni mwenu wakawa na kukumbusheni? Hawakuja waonyaji? Wasema hapana. Kwa nini? Walikuja. Haya, ikawaje? Fakadhabna, tukawakadhibisha. Wakulna, na tukasema ma nazala Allahu min shay, Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote. In antum illa takdhibun, am kwa nyinyi mnasema uongo, au in antum illa fi dhalalin, am kwa nyinyi dhalalin kabir, am kwa nyinyi isipokuwa mpo katika upotevu uliodhani. Tukawaambia wale mitume, nyinyi ndio mmepotea na sisi ndio tuko sawa. Aha. Kwa hiyo mnakiri kwamba mlifanya makosa wenyewe, ndio hapa asema washahidu ala anfusihim qalu shahidna ala anfusina, wanasema tumeshuhudia juu ya nafsi zetu kwamba kweli tuliyakataa kwa makusudi. Wagharratuhum lhayatu dunya, na yaliwadanganya wao maisha ya dunia, yaliyosababisha wao kuwakataa mitume, kukataa aya za Mwenyezi Mungu walizosomewa, kukikataa kitabu, kuikataa suna. Walidanganywa na maisha ya dunia. Na maisha ya dunia kama maisha ya dunia sio yanayodanganya, bali kuna sababu inayopelekea kukudanganya, nayo ni shetani. Shetani ndiye anayekudanganyeni akawaambieni hakuna. Aliwaambia kwamba kuna moto nani? Zamani kwa kijana mmoja wakati wa communist akaenda akasoma Urusi, huyu akasema kuna Mungu, maana wakati wanasomesha kwamba hakuna Mungu. Kuna vigezo gani vinavyoashiria kwamba kuna Mungu? Kuna mbingu na zimeleta tauhid rububia, eh? Kuna Allah, Mwenyezi Mungu ameumba mbingu, ameumba ardhi, amekuumba Yesu. Hivi ni natural, it is a natural, vitu vya asili vya kawaida. Ni pesa tutamuona, kwa sababu kila kitu tunataka tuone physically, red handed tuone. Mtu atuambia tu bwana, hakuna. Ndio ilikuwa itikadi yao. Kwa hiyo yeye alikuwa anakataa hivyo kwamba hakuna. Sasa siku ya Kiyama atakiri mwenyewe kinachomfanya hivyo nini? Maisha ya dunia yanamdanganya, sheitani ndiye anayemchezea akamdanganya, akakupambia hakuna pepo wala hakuna moto wala hakuna hizo adhabu unazosema hakuna, na akajiamini hivyo kwamba hakuna. Kwa hiyo akawa huru kufanya anayoyataka.
Uamrishwe nini bwana? Mwenyezi Mungu shakuumba kuacha huru, you are free, huwezi kuingiliwa katika mambo yako bwana. Mwenyezi Mungu anaweza kuingilia, Mwenyezi Mungu kakupa huru, uko free, kwa hiyo wafanye unavyotaka. Na mkipata mkubwa naye akawa na mfumo kabisa, watu wako huru, uko free. Mtu akisikia kutembea uchi sawa, akijisikia kuwa unahitaji lesbian sawa, akitaka kujibadilisha awe mwanamke sawa. Baadhi ya nchi zimefikia, mimi mwenyewe sasa hivi nitakuwa ni mwanamke, nitaitwa Mariamu. Ole wako kamwite wewe si Abdallah, ndamshtaki bwana, kaniita Abdallah wakati mimi mwenyewe ni Mariamu. Ni kesi hiyo, na utashindwa na utalipishwa faini. Hizo nchi zinazodaiwa watu wameendelea, sio kwamba yani ni jambo lipo sasa hivi hilo. Mwenyewe kabajibadilisha, kwa sasa anajiita Mariamu. Ah, mamu vipi? Ah, poa, mwenyewe jiite hivyo. Wewe ukasema basi nakuja wewe si John wewe. Nani kaambia naitwa John? Unanidhalilisha. Unaniita John. Na kwenda kufunga kesi mahakamani, umenidhalilisha kijinsia. Na wengine afikia pia afanye operation ya chomolewa hiyo. Watu matatizo, shetani kafikia hapo. Sasa siku ya kiyama akishakuwa sasa, mama ulikuwa unakataa maisha ya dunia yalikudanganya. Hayo ndio maisha ya dunia yanavyodanganya watu, kupitia shetani anadanganya watu. Siku ile ya kiyama baada ya kuadhibiwa watu wakishaingia motoni, lakini kumebakia jambo moja, tumlalamikie Mwenyezi Mungu. Kuna mtu ndio kasababisha haya. Kwa nini Allah huyu asimchukulia hatua zaidi? Sawa, tumekosea, lakini huyu atakiwa aongezewe hatua zaidi. Kama ni wakubwa waliochochea, Allah wakubwa nao watachomoa, wasema sisi kuna gogo letu hilo hilo gogo hilo ndio nani? Shetani aitwe. Shetani njoo, pengine ana sehemu yake, anasema njoo, njoo, kuna watu waja wangu wanalalamika huko, wewe umewapoteza. Wako wapi ya Rab? Ndani ya moto ambayo ili genge naloliona hapa. Naomba mnisikilize kwa makini. Amma ba'd, inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq, Mwenyezi Mungu alikuahidini ahadi ya kweli, yale yalikuja na mitume yale ilikuwa ni kweli, na ili mjue ni kweli, si mko ndani ya moto, mnatafuta hoja, si mnataka kila kitu ushahidi. Kuna ushahidi mwingine labda mzoko nao kwamba atakayefanya maovu kwa moto, kuna mna mashaka juu ya hilo. Na wale ambao wanafuata kuingia peponi, wale watu wanaona wenzao wale pale ndani, nawapungia mkono. Wa wa'adtukum fakhlaftukum, na mimi nilikuahidini lakini sikutimiza, nilikuwa kiwadanganya tu. Wama kan ana vipengele vyake, hotuba yake ina vijipengele pengele vizito ukivifanua ina maana vinaweza kutunga mijalladat. Wama kana liya alaikum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum, sikuwa na mamlaka juu yenu ya kukulazimisheni kwamba lazima mnifuate. Mimi nilifanya dawa mkaniitikia. Mimi nilifanya ujumbe wangu, nikatuma watu wangu katika madhehebu mbalimbali, katika nini, kuwavuta, mkaniitikia. Eh bana, kuna mtu mmelazimisha? Kuna mtu alazimisha kufuata dini? Kuna mtu alazimisha kwenda kufanya maasi? Au sio? Wewe oya, inakuwaje? Vipi hivyo? Vipi, si ndio? Eh, wewe mwenyewe au sasa pale shetani anasema nilikutuma bana, sio wewe mwenyewe ulisema. Sasa sikuwa na mamlaka, mimi nilichochea, wewe ukafanya, ukadanganyika na maisha ya dunia. Kwa hiyo fala talumuni walumu, kwa hivyo leo msinilaumu, jilaumuni wenyewe. Hayo mliyafanya, mliyafanya wenyewe, sio yeye asema, sio mimi. Lakini kwa sababu mnalaumu, I don't care, laumuni. Mkilaumu ndio nini na nini, ndio fala talumuni wala walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiya, nyinyi hamwezi kunisaidia lolote na mimi siwezi kuwasaidia. Sasa hata mkilaumu simwajisumbua, alaumuni.
Ibilisi bwana mtu mbaya, ndio mtu mbaya, ndio. Kwa hiyo so what is going on? Mimi ndio anajiamini, mtamfanya nini? Ndio ni mimi sasa. Kwa hiyo inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mimi nilikwisha yakataa yale yote siku nyingi tangu niko duniani, nikamwambia msiniabudu mimi, sitaki, sitaki, niombe, sitaki, nikaniabudu kinguvu, niwafanyaje sasa? Afu leo moja nchenchia, oh, wewe ndio naondoka hapa. Rab Allah akinirudisha hapa, nakuja na jeshi langu, ndio hiyo adhabu mliokuwa nayo pia nitakuja ongezea zaidi. Naondoka, nimemaliza. Haya, wamlaumu nani? Hiyo ndiyo hali atakayokuwa nayo shetani. Kwa hiyo anakudanganya katika maisha ya dunia, alafu yeye anakwenda kukuruka. Na maisha ya dunia ndio yanahangaisha watu, ukaona watu wanauana, ukaona watu wadhulumiana. Maisha ya dunia tu, dunia tu, haina chochote, haina chochote. Haya, pigana vita, wewe tumng'oe huyo, tumng'oe. Haya, ushashika wewe, afu mauti anakuja, faida yake nini? Ndio nini? Wewe unatembea na mauti anakufuata na hujui ni wakati gani yatakapokufikia. Kwa hiyo usije ukadanganyika na maisha ya dunia, kwa sababu maisha ya dunia wewe huyawezi. Jifunze kwa waliotangulia. Kulikuwa na watu ndani ya dunia hii wanatembea angani na jeshi lake na yuko juu, anachokitaka kwa wakati ule anataka dhahabu, saa hiyo hiyo itapatikana, na hayupo, imebakia. Lau si Qur'ani kutuzungumzia tusingejua, lau si Qur'ani kutuwekea historia tusingekumbuka. Hawapo. Kwa hiyo na wewe jihisabu kwamba haupo. Ndio maana katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, kuwa katika hii dunia kama wewe ni mgeni au mpita njia. Ukijenga mazingira hayo hupati tabu. Na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema idha asbahta fala tantadhiri almasaa wa idha amsaita fala tantadhiri sabah. Asubuhi ukiamka usifikiri kwamba utafika jioni, na ikifika jioni usidhani kesho asubuhi utafika, kwa sababu wahai sio mali yako. Uhai sio mali yako, uhai ni mali ya Mwenyezi Mungu, mali yake sio yako wewe. Kwa hiyo mwenye mali yake sasa anaweza kaamua achukue uhai wake. Kwa hiyo saa hizi jioni usitarajie kwamba utafika asubuhi. Wakati wote hapa Allah anaweza kamalizana na wewe hapa hapa. Baba, jamaa, jana tulikuwa naye darasani bwana, jana bwana jana omba nimeachana naye sasa hivi, omba ndio kishaondoka, yuko katika barzakh hivi sasa. Kwa hiyo ni maandalizi ya kuitafuta akhir, usije ukadanganyika maisha ya dunia. Wagharrathum alhayatu dunya, wagharrathum alhayatu dunya washahidu ala anfusihim, na watashuhudia juu ya nafsi zao, yani juu yao wenyewe, annahum kanu kafirin, ya kwamba wao walikuwa ni makafiri. Watakiri wenyewe, sababu ni kweli. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatoingia motoni yoyote miongoni mwenu isipokuwa atakiri mwenyewe kwamba anastahili kuingia motoni. Yoyote atakayeingia motoni atakiri mwenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ni kweli nastahiki kuingia motoni, kwa sababu Allah atakuhoji, naam, hili ni kweli, hili kweli, hili. Muislamu ambaye Allah atakumsaidia atakiri, bana, kuna hili na hili. Kwa Mwenyezi Mungu mara nyingi Allah amewasaidia wale mitume wale waumini, atawafanyia kwa siri. Njoo, umeliona ile? Je, hili unasemaje? Ni kweli, ni kweli ya Rabbi. Mpaka jioni mimi nimekwisha. Mimi hapa nishakwisha. Kama ilivyo hadithi ya sijilati, inaletwa madaftari yale yanawekwa katika mizani, naona ngoma imezama maovu kwenda huko. Mimi nishakwisha. Ambo njoo tafute kijikaratasi. Ya Rabbi, wewe ni mwadilifu, mbona hata kunifanya udanganyifu? Hii karatasi na zile ngoma zile pale ziko pale, Utafanya nini? Ambayo tulia, mimi nimesema sidhulumu mtu. Kikaratasi kile kina la ilaha illa Allah kiwekwe pale kwenye mizani, ngoma zote ziinuke juu mpaka mizani itakakuvunjika. Shangae, la ilaha illa Allah. Aambiwe haya, nilikustiri wewe wakati uko duniani, sasa ninakustiri, nimekusamehe, ingia peponi. Kwa sababu mtu anaingia peponi kwa msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kila mmoja na madhambi, ingawa mtu mwenyewe atajifanya ni mtakatifu, mwingine atajamini huyu anajidanganya. Shetani ndio hiyo, gharatuhumul hayatu dunia, akajiona ni mtu mtakatifu, anajidanganya, anajidanganya. Hakuna mtakatifu mbele ya Allah, hakuna. Wema wote walikuwa hawajiamini, hawajiamini mpaka waliobashiriwa pepo na mtume mwenyewe. Saidna Umar, mnamjua namna nafasi yake alivyoitumia vizuri, bado ana mashaka, anamfanyia urafiki Hudhaifa ibn al-Yamani. Hudhaifa ibn al-Yamani alikuwa ni sahibu sir wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba unaona fulani fulani na majina, hawa ni wanafiki. Sasa siku hiyo akamfuata Joseph, unshiduka Allah, hal dhakarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min almunafiqin? Sayyidina Umar, hivi mwenye mtume hakunitaja mimi miongoni mwa wanafiki? Mimi katika ile majina uliokuwa nayo mimi simo. Huyo ni nani? Sayyidina Umar. Anambia humo, na sitosema tena baada ya hili, kwa sababu hizi ni siri za bwana mtume kanipa, lakini kwa heshima yako wewe nakwambia wewe humo, na usiniulize tena ukaja kuniuliza bwana na yule fulani, sitaki tena, iwe ni mwanzo iwe ni mwisho. Ikiwa Saidna Umar hajiamini, mimi na wewe utakatifu wote waupata? Usijiamini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana siku zote muombe Allah subhanahu wa ta'ala akufishe hali ya Muislamu na hali ya kuwa amekusamehe. Dhalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bidhulmin, hayo dhalika hayo, an lam yakun rabbuka, hakuwa mola wako, muhlika alqura, mwenye kuwaangamiza miji au na miji na maana watu, bidhulmin, kwa dhulma, wa ahluha ghafilun, na hali ya kuwa watu wake wameghafilika. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala haangamizi mpaka alete ujumbe, awazindue watu wa ujumbe waukatae. Wakikataa sasa, ndipo ambapo Allah subhanahu wa ta'ala analeta adhabu yake. Miji yote tuliyoiangamiza, watilka alqura ahlaknahum lamma dhalamu, hiyo miji yote tuliangamiza pale walipodhulumu, walipofanya maasi wakazidhulumu nafsi zao, au kuangamizwa vipi? Mimma khati'atihim ughriqu, kwa watu wa Nuhu, kwa sababu ya makosa yao waligharikishwa, wa udkhilu nara, na wataingizwa moto. Kwa hiyo Allah haangamizi mpaka alete ujumbe, kama alivyosema sehemu nyingine, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasul, hatukuwa sisi wenye kuadhibu watu mpaka tulete mjumbe, ili wasije wakajenga hoja baadaye wakasema si tumeonewa, kama vile alivyosema sehemu nyingine, walau anna ahlaknahum bi'adhabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasula min qabli an nadhilla wa nakhza. Kwa vyetu ushakuwa safari.